أنزل القرآن رحمة للعالمين ومنارا للسالكين، فمن تمسك به نال مناه، ومن تعدى حدوده وأضاع حقوقه خسر دينه ودنياه. وأحمده على ما تفضل به من الإحسان وأعطاه، وأشكره على نعمه الدينية والدنيوية وما أجدر الشاكر بالمزيد وأولاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكامل في صفاته المتعالي عن النظراء وأشباهه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اختاره على البشر واصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما شق الصبح وأشرق ضياه، وبعد. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatambua uwepo wa High Table ukiongozwa na Sheikh Mnyimagi. Kisha kwa kuwa sisi sote tunafuata Qur'ani na hadithi na mambo mengine, kwa vile vile ukiifuata tarika umefuata Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume. Leo maudhui yangu ilikuwa ni kuzungumzia adabu, lakini baada ya kufika hapa nilikaa na Sheikh Mchiba pale. Sheikh Mchiba akaniambia hadhara hii imependeza, lakini jambo moja tu amefeli pale ambapo msemaji anaposema akianza kwa kusalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, haitikii ile salamu. Kwa akaniagiza pale Sheikh Mchiba nije kuzungumzia salamu, kwani watu hawajui bora salamu au fadhila zake au thawabu zake namna gani. Yani jambo la salamu kaanza kulizungumzia Mwenyezi Mungu mwenyewe pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, katika sura An-Nur. Na akasema vile vile wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, Sura An-Nisa. Na akasema vile vile fa idha dakhaltum buyuta fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan, katika sura An-Nur vile vile. Na akasema tena hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim al-mukarramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kulizungumzia mwenyewe jambo hili la salamu, na sio yeye, hata Bwana Mtume kalizungumzia sana jambo hili la salamu. Bwana Mtume amesema haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu dhidi ya Muislamu wenzie sita. Katika hizo sita, idha laqitahu fasallimu alayhi, pindi akikutana naye amsalimie. Waislamu wangapi leo wanapitana bila kusalimiana? Na vile vile Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema jaa rajulun ila anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayul islami khairu, jambo gani katika Islamu ni bora? Bwana Mtume jambo la mwanzo akamwambia tutimu taama, jambo la mwanzo kulishiza chakula. Jambo la pili wataqra na kutoleana salamu. Kwa hiyo hadithi hii inajulisha katika majambo bora zaidi nayo ni kutoleana salamu. Unaona akaona watu wameacha chocho bwana. Akasema awala adulukum ala shay'in, hivi kimajulisheni kitu kwa kusema kwake hata tahabu, maana yake afshu salama bainakum. Kwa nyie msotoleana salamu, usishangae haingii peponi kwa sababu ya kutoleana kwa salamu hiyo salamu. Na vile vile bila kutolisha maneno, hii salamu ina kaifia bwana, sio kama tulivyozoea hivi leo, vipi, niaje, freshi, gudi, inaendeleaje? Hii sio salamu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifundisha. Hata Imam Nawawi katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin kaweka chuo maalum, mlango maalum wa kuelezea salamu, kaelezea faida zake, fadhila zake, kaifia, Adabu ya salamu, thawabu zake za salamu, hakuacha kitu mule Imam Nawawi. Ndipo akasema Nawawi, yustahabu an yaqula almubtadi'u bisalami, anasuniwa kusema yule mwenye kuanza kusalimia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa fayati bidhamiri aljam, ataleta kwa dhamiri ya jam. Wa in kana almusallimu alayhi wahida, hata kama akiwa mwenye kusalimia ni mmoja. Mie na wewe tumekutana, mie ndo nataka nianze kukusalimia wewe, wewe si uko peke yako, mie inabidi nilete dhamiri ya jamu, assalamu alaikum, na sio assalamu alaika, bado uko peke yako. Wala hata mkiwa wawili kusema assalamu alaikum sivyo. Wayaqulu mujibu, anasema mwenye kujibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fayati biwawi al-atfi fi qawlihi wa alaikum, naye ataleta
Wau ya atfi katika kauli yake wa alaikum. Sahaba kama sio sahaba wa tano ama wa sita cha kaelezewa mule Umair ibn Wahb. Kama ulishawahi kukutwalii kile kitabu, huku juu kunakuwa na maneno kama kile kisa cha mwanzo cha Anas ibn Malik, Bwana Mtume aliposema Allahumma ja'alhu mala wa waladan wa barik la. Ndio kisa hicho Umar ibn al-Khattab alisema laqad ghada Umair ibn Wahb ahabba alayya min ba'd abnai, ameshirikuwa Umair ibn Wahb mwenye kupendwa zaidi kwangu mimi kulikoni baadhi ya watoto wangu. Sasa tusogee tujue kwa nini Umar ibn al-Khattab alisema hivi.
Huyu Umair ibn Wahb ada Umair ibn Wahb al-Jumahi ada min Badr. Huyu Umair ibn Wahb al-Jumahi alirudi katika vita vya Badr najian binafsihi, mwenye kujikomboa yeye mwenyewe. Walakinahu khallafa waraahu ibnahu, lakini akaye amemwacha nyuma yake mwanaye Wahab asiran fi aidi almuslimina, alikuwa ni mwenye kuwatekwa katika mikono ya Uislamu. Sasa akawa anahitaji kwenda kumkomboa mwanawe, kwa sababu alikuwa anaogopea mwanawe kumpatiliza madhambi ya baba yake, kwa sababu Umair ibn Wahb enzi hizo alikuwa ni Mungu asukile, yani kwa kauli sasa hivi Mungu asukile. Akawa anaogopea mwanawe kumpatiliza madhambi yake. Kwa eti kama sio madeni ambayo sina mie cha kulipia, ama familia yangu ambayo nikishaondoka mie naogopea ikapotea familia yangu, basi ningeenda kwa Muhammad na nikamuua. Safari bin Wahab, jambo hilo tu basi, madeni yako yote ajalie kuwa kwangu mimi na familia yako ikusanye ije kwangu mimi. Sasa Umair ibn Wahb baada ya kupata fursa ile akaenda kwa Bwana Mtume, hali ya kuwa upanga wake ni mwenye kuunoa, mwenye kuutia sumu. Sasa wakati huo anaenda kwa Bwana Mtume, Umar ibn al-Khattab amekaa mlangoni mwa msikiti pamoja na baadhi ya masahaba wanakumbushana vita vya Badr. Akamwona Umair ibn Wahb anaingia, akamwambia Umar ibn al-Khattab akasema, mlindeni Bwana Mtume, kwa sababu huyo mtu alikuwa anawachochea washirikina kwetu sie. Kisha Umar ibn al-Khattab akaenda kwa Bwana Mtume akamwambia, Umair ibn Wahb kafika na simuoni huyo ila isipokuwa anakusudia shari. Bwana Mtume akamwambia, dakhulu alayhi, muingize kwangu mie. Mwamba Umar ibn al-Khattab akaenda, faaqbala alayhi Faruq, akamkurubia yeye Umar ibn al-Khattab na watawaqa unuqahu, na akaipinda shingo yake, bihamalati saifi, kwa kile kibebeo cha upanga wake, kwa ile ala yake, yani akamweka loba, akamuingiza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bwana Mtume kwa kuwa ni mwenye huruma mno, baada ya kumwona katika ile hali akamwambia, mwachie, mwachie Umar. Umar akamwachia, akamwambia astaghfir anhu, rudi nyuma.
Nyuma akamwambia Umar ibn Wahbi, idnu alai, nisogelee mie. Fadana akasogea. Baada ya kusogea, Umar ibn Wahbi akasema ni msabahan, hii ni salamu ya ndio maana yule mtunzi wa kile kitabu akasema hadha tahiyya, haya ni maamkizi ya Waarabu katika zama za kijahili, walikuwa watumia mara mbili, ima ni msabahan am imsabahan. Bwana Mtume akamwambia laqad akramana Allahu bitahiyatin ghairi min tahiyatika, hakika ametukirimu sie Mwenyezi Mungu kwa maamkizi bora zaidi ya maamkizi yako. Wa hiya tahiyatu ahlul janna, na ni maamkizi watu wa peponi. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naye ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo nimekusudia nikihumurisha kisa hichi kwa maana hivi leo Bwana Mtume angekuwepo asingeziridhia hizi salamu zetu za hivi leo, vipi, miaje, shwari, asingeziridhia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile hii salamu ina adabu yake kutolea salamu. Bwana Mtume akasema yusallimu rakibu ala almashi, amsalimie mwenye kuwa katika kipando kwa mwenye kutembea. Wewe mwenye pikipiki, mwenye kuwa katika pikipiki, msalimie mwenye kutembea. Walmashi ala alqaidi, na mwenye kutembea msalimie mwenye kukaa. Walqalilu ala alkathir, na wachache wasalimie wengi. Kwa Bwana Mtume hakuacha kitu. Na kuna, naomba nimalizie kwa kisa kimoja ambacho kakisimulia Imran ibn Hussein cha kuelezea thawabu za salamu. Anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema assalamu alaikum. Farada, Bwana Mtume akamrejeshea, faqala thumma jalasa, kisha yule bwana aliyemsalimia Bwana Mtume akakaa. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam asharu, anaye thawabu 20 kwa kusema kwake assalamu alaikum. Thumma jaa akhar, kisha akaja mtu mwingine, faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Farada alayhi, Bwana Mtume akamrejeshea. Thumma jalasa, kisha yule bwana aliyemsalimia Bwana Mtume akakaa. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam 20, anaye thawabu 20 kwa kusema kwake assalamu alaikum wa rahmatullah. Thumma jaa akhar, kisha akaja mtu mwingine, faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farada alayhi, Bwana Mtume akamrejeshea. Thumma jalasa, kisha bwana akakaa. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam 30, anaye thawabu 30 kwa kusema kwake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.